Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
It's another beautiful day, another beautiful Monday. Tunakutana tena ndani ya Mwendokasi TV. Shout out kwa ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia Mwendokasi TV. And shout out kwa ambaye unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Karibu tena kwa mara nyingine mtazamaji, tunaendelea kusogezea story ambazo zinakuwa zimetrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na by the way, tuko na story ambayo inamuhusu Chibu Dangote pamoja na crew yake Wasafi Media kutokana na kitendo ambacho walikifanya Mwanza. Sasa kitendo kile kimezua gumzo na mwisho wa siku BASATA kama vile wamewatolea macho hivi. Kama unakumbuka, baada ya kufika Mwanza katika show ile ya Wasafi Festival ambayo ilifanyika tarehe 15 siku ya Jumamosi katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, waliweza kuperform nyimbo nyingi, lakini miongoni mwa nyimbo ambazo waliperform ni wimbo wa Mwanza almaarufu kama Nyegezi. Na kama unakumbuka nyuma, wimbo huu ulishapigwa marufuku na BASATA kuchezwa katika radio station mbalimbali hapa nchini Tanzania, lakini pia katika TV mbalimbali, na mbali na hapo hata katika matamasha ambayo yanafanyika mchana au usiku hairuhusiwi wimbo huu kuchezwa. Na yote hii ilikuwa ni kutokana na ule utovu wa maadili ambao wameutumia, yani lugha iliyotumika mle ndani si lugha nzuri, wametumia lugha ya matusi, lugha ambayo inahamasisha vitu ambavyo sio vizuri. Sasa BASATA wakawa wamepiga marufuku wimbo ule kuchezwa katika radio station na TV mbalimbali, lakini pia katika matamasha. So katika mikoa yote ambayo wamepita katika tamasha lao, nakuwa nazungumzia Mtwara, wamepita Iringa, wamepita Morogoro, wameenda Sumbawanga, lakini pia wameenda Zanzibar. Mwanza ilikuwa kama vile ni trip ya sita kuja kufanya show ya Wasafi Festival 2018. Mikoa yote mitano hawakuweza kuperform wimbo ule. Sasa sijui ni kitu gani kilifanya Mwanza wakaweza kuperform wimbo ule. I don't know ni kipi kimewasukuma, lakini imeleta kama mkanganyiko fulani hivi kuona why wameamua kufanya dharau, wamewafanyia dharau BASATA. Kwa nini wamefanya kitendo ambacho sio kizuri? Sababu nyingine mtu unaweza ukaangalia ukadhani labda ni kwa sababu ndio jina halisi la wimbo ambapo umepatikana Mwanza Nyegezi. Nyegezi ni sehemu moja iliyopo jijini Mwanza, ni stendi ya mabasi yaendayo mikoani. Ukifika jijini Mwanza, kama unatokea labda unatokea Kigoma, unatokea Dar es Salaam, mikoa mbalimbali, ni lazima ushuke Nyegezi, unajua. Kwa hiyo Nyegezi ipo tu, ni sehemu inaitwa Nyegezi. Sasa wao kuna baadhi ya herufi walizipunguza katika matamshi yao, ndio maana hata BASATA waliweza kuzuia wimbo ule. Kuna maneno wanakuwa wanayakata ambayo yanakuwa yanaleta tafsiri tofauti katika jamii. Sasa sababu kubwa sijui inaweza kuwa labda ni kwa sababu walikuwa katika jiji lao, jiji la Mwanza, ndo wakaamua kuperform wimbo huu. I don't know sababu imekuwa ni nini, lakini BASATA wanawahitaji na imekuwa ni hatua fulani ambayo watu wanaona kama vile wamekuwa na dharau. Kwa sababu tukirejea nyuma, siku ambayo BASATA walifungia wimbo huu, walitoa tamko kwamba wanaufungia kutokana na utovu wa maadili, na mbali na hapo usichezwe katika media tofauti nchini Tanzania, wasiperform katika matamasha tofauti tofauti ambayo wataenda, na hata tamasha lao la Wasafi Festival wasiweze kuperform wimbo huo. Hawaufungii tu bure, wanaufungia kutokana na utovu wa maadili ambao umetumika mle ndani, matumizi mabaya ya lugha ambayo yametumika, kwamba lile neno Mwanza Nyegezi, tunafahamu kwamba Nyegezi kweli kama ambavyo nimewafahamisha ni sehemu ipo, ila wao wamefupisha baadhi ya herufi wamezikata. Lakini sasa kama unakumbuka kipindi BASATA wanafungia wimbo huu pia waliwatoza faini shilingi milioni 9. Crew nzima ya Wasafi walitozwa faini shilingi milioni 9 na wakaambiwa kwamba kama wataacha kuufuta YouTube basi watafungiwa maisha kutokufanya kazi zao za muziki na kuperform katika jukwaa lolote lile walizuiwa. Wao wameenda Mwanza Rock City, wameenda wameperform wimbo huu, na vibe ambalo lilionekana pale kwa mashabiki zao ambao wako jijini Mwanza, kiukweli walifurahia kwa sababu kipindi tu wanaperform ule wimbo, vibe shangwe lilikuwa kama lote, yani shangwe fulani hivi tofauti na nyimbo zingine ambapo walikuwa wanaperform. So ukiangalia ni wimbo ambao kwa wakazi wa jiji la Mwanza wameupokea kwa maana kubwa sana, lakini tukiangalia Baraza la Sanaa la Taifa, wao ni walezi wa wasanii, alafu tusiheshimu wao, I don't know utamuheshimu nani. Ndio maana sasa hata sababu zingine inabidi sasa ifikie wakati tuelewe nini tunafanya. So unaambiwa kwamba BASATA wakasirishwa na kitendo cha Diamond Platnumz na Rayvanny kupiga Mwanza, waahidi kuwachukulia hatua. Hiyo ni kauli ambayo imetoka BASATA. Wamekasirishwa na kitendo cha Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny kuweza kuperform wimbo wa Mwanza, wameahidi kuwachukulia hatua. So hichi kitendo hakijawa kizuri kwa upande wa BASATA, lakini I don't know kwa upande wa Wasafi ni kwa nini walifanya hivi, ila kwa kunakoelekea huku Kimwambia mtu unamfungia maisha du, kaa vile umepoteza ugali wake kabisa. Lakini mwisho siku haijajulikana itakuwaje, na wamesema watachukulia hatua, ila haijasemekana dhahiri kwamba hatua gani ambayo itachukuliwa, lakini wamesema watawachukulia hatua. So tutaendelea kukufahamisha kwa kile ambacho kitakuwa kinaendelea kutoka BASATA kuhusiana na sakata hili la Diamond Platnumz pamoja na crew yake nzima ya Wasafi kwa kitendo ambacho wamekifanya kuperform wimbo wa Mwanza. Kama nikukumbushe tu, wimbo wa Mwanza ni wimbo wa msanii Rayvanny ambao amemshirikisha Diamond Platnumz, unaitwa Mwanza almaarufu kama Nyegezi. Mengine inabidi tu ya mezi tu, maisha yaendelee. Kumekuwa kuna baadhi ya comments kutoka katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Huyu anasema kiukweli mimi naona BASATA sio kuwachukulia hatua tu, inabidi wawafungie maisha. Hiyo ni dharau wameamua kuwaonyeshea Baraza la Sanaa. Kwa nini wanafanya hivyo? Huyu mwingine anasema BASATA bwana, na nyie msizingue. Mwisho siku mnaendelea tu kufanya mambo ya ajabu. Mnadhani wenzenu watakula wapi? Huo ndio ugali wao. Kuna mwingine anasema inabidi ifikie hatua basi Baraza la Sanaa liheshimiwe. Kiukweli WCB huwa wana kiburi sana na sijajua kiburi hichi kitaisha lini. Huyu anasema kwa upande wangu mimi naona wako sawa kwa sababu ni wimbo wao. Wasipoperform wao wataperform kina nani? Hilo ni kama swali amekuwa akiuliza. Huyu anasema kwa upande wangu mimi naona kama vile hawajafanya sahihi kwa sababu walishapigwa marufuku. Kwa nini wamefanya hivyo? Huyu anasema kuna muda mwingine inabidi muache tu watu wafanye kitu kwa sababu katika matamasha hayo hawajaenda watoto wadogo, wameenda watu wazima. Why mnawazuia? Kwa upande wangu mimi naona kama vile Diamond umefanya kitu cha msingi sana kwa sababu ungeondoka Mwanza hujaperform wimbo huo, haki ya Mungu ungeturudishia chinchi zetu. Nasemaje? Wasafi mmeua. Huyu amemaliza na komenti yake hiyo. Huyu anasema kwa upande wangu mimi nasema kama vipi inabidi BASATA muwafungie maisha kwa sababu dharau zimezidi, kejeli na jeuri kwa kujifanya wana pesa. Kama wana pesa wafungieni tu maisha. Jamaa kama vile ametoa mapovu makali hivyo. Huyu anasema mimi kwa upande wangu naona kama vile Baraza la Sanaa inabidi likae chini na wasanii waweze kushauriana ni nini wanatakiwa kufanya na ni nini wasifanye, kwa sababu wanakoelekea ni kama vile wanaenda kuvuka miiko. BASATA ni walezi wa sanaa, BASATA ni walezi wa tasnia. Kama mnawadharau wao, mtamheshimu nani? Wasafi, jaribuni kuwa na nidhamu. Huyo amemaliza kwa upande wake. Huyo anasema mbona kumekuwa kuna baadhi ya wasanii ambao wamefungiwa nyimbo zao na huwa hawaziperform? Why Wasafi mnakuwa mnadharau? Diamond unazingua mshikaji wangu. Comment zimekuwa ni nyingi kiasi fulani, lakini kuna baadhi ya comment ambazo zimezungumza haki, lakini haki tunabidi tuiangalie pote. Mimi sijajua kwa upande wako wewe unaona haki iko wapi, lakini tukienda kwa upande wa Baraza la Sanaa la Taifa, wao ni walezi wa sanaa, na unajua serikali inapoamua kukizuia kitu, kuna muda mwingine inabidi wewe usimamie upande wako, uangalie kile kilichozuiwa kina faida na impact kiasi gani, lakini je, endapo kingeachiwa kingekuwa kina hasara na kinge affect kiasi gani? Sasa kuna muda mwingine Wasafi kama Wasafi inabidi warejee nyuma, waone kama wimbo ule ungeendelea kupenya mbali na kuzuiwa, kuna effect gani ambayo ingepatikana katika jamii, na ni vyema tu wakae na Baraza la Sanaa la Taifa waweze kuangalia ni namna gani wanaweza kutatua hili tatizo, kwa sababu tunakoelekea huko wataenda kufungiwa maisha, alafu mtu kama Diamond Platnumz ana familia inamtegemea. Sasa utakapomfungia maisha, kuna mama pale, kuna baba, kuna watoto, kuna nini, alafu maisha mengine yatakuwa hayako sawa. Lakini ukiangalia kwa upande wa Rayvanny, ameacha wazazi wake kule Mbeya, ana mke, ana mtoto, kwa hiyo watu wanamtegemea katika jamii, na mbali na hapo wanalipa kodi hawa watu, unajua. Sasa wasitumie kodi zao vibaya muda mwingine, kwa jinsi ambavyo mtaa unasema kwamba wasitumie kodi zao vibaya kwa sababu tu wanalipa kodi, basi waikosee serikali. Inabidi muda mwingine serikali kama serikali inapokuwa imechukua hatua, inabidi kama msanii ujielewe uko upande gani. Sasa tusifikie hatua ya kufungiana. Ni kama vile ushauri tu kwa Wasafi, inabidi wakae na serikali tuone ile jambo linaishaje, kwa sababu kama inawezekana, unajua kweli kuna mtu mmoja amesema komenti yake, matamasha haya wanaenda watu wazima wanaoanzia umri wa miaka 18. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia na shout out kwa ambaye unaendelea kudropisha komenti yako katika story mbalimbali zilizopita. Karibu tena kwa mara nyingine. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, kwa heri.
Festival 2018.
Did I tell you how much I love you, babe? I love you so fucking much. So much. And I want to spend the rest of life with you. Just
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.